Makilagi.
Je, serikali imefikia hatua gani katika utekelezaji wa dhamira yake ya kuhakikisha wananchi wanaondokana na tatizo la ukosefu wa maji? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Maji na naibu waziri katika wizara hiyo Amos Makala ataenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Bunge ilitunga sheria namba 11/2009 ambayo ni sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji ambayo inaainisha vyanzo mbalimbali vya maji ikiwa ni pamoja na uvunaji wa maji ya mvua. Pia kanuni za sheria hiyo ya mwaka 2010 zilizotangazwa kwenye gazeti la serikali namba 190 la tarehe 21 mwezi wa 5 2010 zinafafanua vyema hali ya uvunaji wa maji ya mvua. Mheshimiwa Spika, Wizara imetoa maagizo kwa kila halmashauri kuwa na sheria ndogo ndogo zenye kulazimisha taasisi za serikali na watu binafsi kuweka miundombinu ya uvunaji wa maji kwenye majengo yao. Katika utekelezaji wa agizo hilo, tayari halmashauri 11 zimeshakwisha tunga sheria ndogo ndogo za uvunaji wa maji ya mvua na halmashauri 18 zinaendelea na taratibu za kukamilisha sheria hizo. Mheshimiwa Spika, hadi sasa zaidi ya matenki 3250 ya uvunaji wa maji ya mvua yamejengwa katika maeneo mbalimbali nchini, hasa katika taasisi za shule na vituo vya afya.
Mheshimiwa Makilagi, maswali ya nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na maswali mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. La kwanza, kwa kuwa nchi yetu ina halmashauri zaidi ya 150, lakini kwa kuwa mpaka hivi sasa ni halmashauri 11 tu zimeweza kutunga sheria na halmashauri 18 ziko katika mchakato, na kwa kuwa jambo la uvunaji wa maji imeleta manufaa makubwa hasa katika mikoa ya Mtwara, wilaya ya Tandahimba na wilaya zingine, je, serikali inatoa kauli gani ili halmashauri ambazo hazijatunga sheria hii ziweze kuitunga, maana ni jambo la muda mrefu? Swali la pili, kwa kuwa wanawake wengi na Watanzania wengi wamekuwa wakihangaika na tatizo kubwa la maji, na hata ungewauliza wananchi tatizo kubwa iliyoko hapa nchini ni lipi, wangekuambia maji, maji, maji. Na kwa sababu maji ni uhai, na kwa sababu maji huleta uchumi wa taifa letu, ningependa kujua sasa, je, serikali ina mkakati gani wa muda mfupi na wa muda mrefu ili kuhakikisha inatumia vyanzo vya maji vya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Manyara, Ziwa Singidani na Ziwa Nyasa ili wanawake na wananchi waweze kupata ufumbuzi wa tatizo la maji ambao ni la muda mrefu sana. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi, mbunge wa viti maalum ambaye pia ni katibu mkuu wa UWT Taifa. Kwanza, swali la kwanza kwa kauli ya serikali kwa halmashauri ambazo bado hazijatekeleza sheria hizi. Kauli yangu ni kwamba tunaziagiza halmashauri hizo kufanya haraka kuweza kutekeleza agizo hilo la serikali la kutunga sheria ndogo ndogo kwa ajili ya uvunaji wa maji ya mvua. La pili, mikakati iliyopo ni kwamba hivi sasa wote ni mashahidi kwamba tunatekeleza miradi mbalimbali ya vijiji 10, miradi ya matokeo ya haraka sasa. Lakini pia ni kwamba vyanzo ambavyo mheshimiwa ameviainisha, na kwa uzuri ni kwamba yeye ni mjumbe katika kamati hii ya kilimo maji na amekuwa na mchango mkubwa, na mipango iliyopo ni kwamba vyanzo vile vikihusisha maziwa, Ziwa Victoria na maziwa aliyoyataja, chemchem na maji kutoka ardhini, vyote kwa pamoja vikitumiwa na tukipata fedha, tutahakikisha kwamba Watanzania wengi wanaondokana na tatizo la maji.
Mheshimiwa.